Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya kupinga hukumu ya kifo duniani, wadau wa haki za binadamu wametoa wito kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya marekebisho ya sheria kwa kuondoa hukumu ya kifo kwenye sheria ili kuokoa maisha ya watu wasiokuwa na hatia.
Tunapoadhimisha siku hii ya kupinga adhabu ya kifo, tunapenda kutoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, tunawaomba majaji wote wa Mahakama Kuu na mahakama za rufaa wajitahidi kutoa adhabu ya kifungo cha maisha kwa watu wote wanaokutwa na adhabu au na makosa, watu wote wanaokutwa na makosa ya kuua, ili waweze kuokoa roho za watu wasio na hatia ambao wako gerezani, kwa sababu mifumo ya mahakama ina makosa. Wakati mwingine majaji ni binadamu, huwa wanakosea, na wakati mwingine kunafanyika makosa ya kibinadamu kuanzia kwenye eneo la uchunguzi mpaka kwenye hukumu. Hivyo hofu yetu ni kwamba wakiendelea kutoa adhabu ya kifo wanaweza kujikuta kwamba wanakuja kunyongwa watu wasio na hatia, na adhabu ya kifo ikishatekelezwa hairekebishiki. Hivyo tunaomba watoe hukumu ya kifungo cha maisha ili kuwawezesha wale ambao hawana hatia waweze kukata rufaa mahakama ya rufaa, na ikiwezekana hata kupata msamaha pale inapobidi. Lakini namba mbili, TAMCODE pia inapenda kuliomba bunge lifanye marekebisho ya kifungu cha 197 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ili kibadilike na kutoa uhuru kwa majaji kuweza kutoa hukumu za kifungo cha maisha kulikoni ambavyo ipo sasa, ambapo majaji wengi wanajikuta wanafungwa mikono, wanawajibika kutoa saa nyingine hukumu ya kifo kutokana na sheria kuidhinisha hukumu ya kifo. Lakini namba tatu, TAMCODE ningependa pia kuomba Wizara ya Afya iboreshe huduma katika kitengo cha afya ya akili ili kuweza kukabiliana na changamoto ya mauaji yanayozidi kuongezeka siku hadi siku, ambayo mengi yanasemekana kwamba inawezekana kwamba kukawa na uwezekano mkubwa kwamba baadhi ya watu wanaofanya mauaji hayo ni wale watu ambao kidogo wanakuwa na matatizo ya kisaikolojia. Hivyo basi ni vema wakaboresha huduma za masuala ya afya ya akili. Lakini namba la mwisho, tunaomba wananchi wote waendelee kuzingatia sheria, lakini vile vile waendelee kuungana serikali yetu kuhakikisha kwamba wanatokomeza, kuangalia viashiria vya mauaji mapema. Mtu akikutishia kwamba atakuua, mtu akionekana na dalili zote za afya ya akili, basi wampeleke hospitali ili akapate tiba sahihi. TAMCODE pia inarejea maneno ya bwana mmoja Lord Warden ambaye aliwahi kusema kwamba yeye huandika zaidi masuala ya wale watu waliokuwa maneno ya mwisho ambayo mtu anayenyonga huongea, na mara zote alikuwa akiandika anasema, ukisoma zile simulizi za watu waliokuwa wanakwenda kunyongwa mara nyingi zinatisha, zinasikitisha na kushangaza, lakini wakati mwingine kuna watu ambao hadi wananyongwa walikuwa wanasema jamani, sina hatia. Huenda katika kusema hivyo ni kweli kwamba walikuwa hawana hatia. Basi tuungane wote na niwatakie kuendelea kwa tafakuri hii kubwa, kuendelea kujua kwamba adhabu ya kifo ni adhabu ambayo hairekebishiki, ni adhabu ambayo ni kama ni kisasi, ni adhabu ambayo inatekeleza kifo kwa kutumia kifo. Tunaiomba jamii ibadilike, lakini pia tunaiomba serikali yetu ichukue ushauri huu na kuweza kubadilisha hukumu hiyo ya kifo kuwa kifungo cha maisha kwa wale wanaokutwa na mauaji ili kuokoa roho zote za watu walioko magerezani, kwa sababu sio kila aliyoko magerezani ana hatia. Wengine wamejikuta pale magerezani kwa ajili tu walishindwa kupata utetezi mzuri wa kisheria. Asanteni kwa kunisikiliza.
Adhabu ya kifo hiyo kwangu mimi naona ingeondolewa, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu hajafanya kosa, amesingiziwa tu, na ni mtu ambaye anategemewa na familia. Sasa linapotokea swala hili la kunyongwa, unakuta tayari ameacha watu ambao wanamtegemea, tayari ni mzigo kwa jamii ambayo imebaki. Ndio. Kuhusu adhabu ya kifo pia ni swala ambalo kwetu sisi wanadamu ni kosa kulifanya, kwa sababu Mungu ndiye anaye hukumu kwenye swala la kuua, kumnyonga mtu.
Mimi nashauri hiyo adhabu ya kifo ifutwe kwa sababu watu wengine hawana hatia, wanahukumiwa tu bure, vitu vingine vya kusingiziwa sio vya ukweli.